Katika kutembea na Mungu ni aina ya mjengo wa maisha yako wewe binafsi. You need to walk with God personal. Sio utembee na Mungu kwa sababu ya mtu mwingine, bali utembee na Mungu kwa sababu ya wewe binafsi. Wewe binafsi, ile rhythm kwa mbali imepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Utembee na wewe. Tunaposema kwamba personal walking with God, it means moving aside ama moving alongside with God in unity, faith, in your spiritual journey. Tunaposema personal walking with God ni kutembea na yeye ukiwa pamoja naye kwa umoja na kwa imani katika safari yako ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vizuri sana kuwa na ufahamu ya mambo hayo, kwa sababu Mungu hatatutendea kwa sababu tulitamani kutendewa. Mungu atatutendea kwa sababu tuko na ushirika ya mimi na yeye, wewe na yeye, na kutembea pamoja na yeye. Kwa sababu wakati umeweka ushirika wako na Mungu, itakuwa rahisi ya wewe kuwa rafiki ya Mungu na hata kumwamini na hata kuwa na uhusiano katika matembezi yako. Lakini kuna watu tunatembea na Mungu wakati ule tumehitaji, lakini tukishapata hitaji la maisha yetu hatutembei na Mungu tena. Na sivyo Mungu anavyotaka. Mungu anataka ushirika wetu usidumishwe tu na vitu vya kuonekana, lakini Mungu anatamani ushirika wetu udumishwe na ule upendo tulio nao na Mungu, kwa sababu upendo ukiwepo kwako na Mungu, hata kama utakosa ama utapata, bado utazidi kumwabudu Mungu na utazidi kutamani Mungu. Haleluya! Na hivyo ndivyo tunastahili kujifunza katika maisha yetu ya kwamba it's not about the things of this world itaweza kutuunganisha na Mungu. It's not about the miracles zile ambazo Mungu ametufanyia ama mahitaji yale ambayo tumeyapata. Ni ule ushirika, ni ule upendo na ule umoja ulio wewe na Mungu. Ndio kitu ambacho Bwana anatazama sana, ndio kitu Bwana ambacho anatamani. Na ndio maana hata Mungu mwenyewe akatupatia kanuni zake, walio na imani wataishije? Hawataishi kwa sababu wameona vitu, hawataishi kwa sababu wametendewa. Tunaipata katika kitabu cha 2 Corinthians chapter number 5 verse number 7. 2 Corinthians 5:7 inasemaje? Ukifika sema amina. 2 Corinthians 5:7. Biblia inasema maana twaenenda kwa imani, si kwa nini? Kwa kuona. Tunaenenda kwa imani. That's why nikatangulia nikasema your personal walking with God, kitu cha kwanza itahitaji unity na itahitaji faith. Kwa sababu faith tunaona katika Biblia, katika Hebrews chapter number 11 verse 1, ni baina ya mambo yasiyoonekana, lakini umeamini kwamba yapo. Ni mambo ambayo hayaonekani, lakini unaamini yapo. Kwa nini unaamini yapo? Kwa sababu imani ni vitu ambavyo havionekani. Na hiyo ndivyo nasema, now faith is substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kusadiki mambo yasiyoonekana. Umeamini, umekubaliana na vitu ambavyo havionekani. Ni kweli unavitamani lakini havipo, lakini umeamini tayari nimeshavipata, niko navyo, ninaishi navyo. Sasa wakati unapotembea na Mungu pasipo imani, hawezi kutembea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huyo Mungu haumuoni, unamwamini. Na ndio maana tunaposema personal walking with God, kumaanisha kwamba lazima tumwamini. Hatumuoni lakini tunaamini Mungu yupo.
Tunaamini ya kwamba yuko upande wetu. Number 2, lazima tuwe na unity na how can I united with God? Ni vipi nitaweza kuungana na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ati mtu ajue ya kwamba moja mimi natembea niko pamoja na Mungu. Aone ya kwamba this man is not alone. Na ndio maana wakamtazama Petro wakasema huyu Petro hajasoma, lakini vile anavyofanya hayuko peke yake. Hayuko peke yake. Wakawatazama mtu anaitwa nani? Anaitwa Nehemia na kusanyiko lake walipojenga ule ukuta, wakasema hakika kulingana na vile kuta hizi zimejengwa, Nehemia hayuko peke yake, kuna mtu yuko pamoja na yeye. Wakamtazama Shadrach, Meshach na Abednego katika ile tanuri ya moto, wakasema hakika hawako peke yao, kuna mtu mmoja ameongezeka. That means ya kwamba hawa watu walikuwa united na Mungu, walikuwa wameunganishwa na Mungu. Na ndio maana vitu vilivyokuwa vinafanyika kwao visingelifanyika na mtu wa kawaida. So wakati nakuwa nimeunganishwa na Mungu ama natembea pamoja na Mungu, kuna vitu vitakuwa vinaonekana kwetu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi kuvifanya, hawezi kuvitembelea, hawezi kuvipokea. Na ndio maana hiyo ni imani na hiyo ni unity, yani ni umoja, nimeunganishwa pamoja na Mungu. Maana tumetangulia kusema ya kwamba faith, personal working with God, it's about unity with God, united with God and also having faith in God. So imani tumeona ya kwamba ni vitu havionekani. Tunaamini ya kwamba Mungu yupo lakini hatujamuona. Ni nini kimesababisha tukaamini yupo? Kwa sababu yale ambayo tunayatazamia kweli hayapo, lakini mwisho tunayaona yamefanikika. Kumaanisha kuna mtu anayatenda ambaye ni nani? Ndio huyo Mungu sasa tunayemwamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inatuambia vizuri, wenye haki wataishi kwa imani, sio kwa kuona. So ushirika wako na Mungu usiwe kwa kuona, uwe kwa imani. Sio kwamba nikitendewa ndo najua Mungu yupo, nisipotendewa there is no God. Nikiponywa ndo najua Mungu yupo, nisipoponywa hakuna Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Personal walking with God. Ulimwengu wa kimwili tunaweza kusema kutembea pamoja na wanadamu. Tunaona katika kitabu cha Amos chapter number 3. Amos chapter 3 verse number 3 inatuongelesha kuhusu maisha ya wanadamu. Amos 3:3. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? If men, ili watembee pamoja lazima kuwe na kupatanika. What about God with men? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwe na upatanisho. So your relationship with God is very important, more than your relationship with pastor or your brethren. Your relationship with God is more important. Maandiko yanasemaje? Je, watu wawili wawezaje kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kumaanisha hakuna safari ya watu wasiopatana. Kama watu wa dunia hawawezi kuwa pamoja kama hawajapatana, what about mimi na Mungu? What about wewe na Mungu? Tunawezaje kutembea pamoja na Mungu kama hatuna upatanisho naye? That's why ndio maana ni vizuri sana kuangalia, je, kutembea kwako pamoja na Mungu iko sawa ama haipo sawa? Maana kuna vitu Mungu hawezi akafanya kwetu kwa sababu si kwamba hawezi, ni kwa sababu ushirika wetu, kutembea kwetu na yeye hakuko in good terms. Hatuko sawa, hatujapatana na huyo Mungu. So vitu vyake hawezi akaviacha mahali ambapo hajapatana na huyo mtu. Na ndio maana unakuta healing kwa mtu mwingine inakuwa ni ngumu. Blessings kwa mtu mwingine inakuwa ni ngumu. Grace kwa mtu mwingine. Yaani kuna vitu tu vinapatikana kwa wengine, vinakosekana kwa wengine. Na si kwamba Mungu ni mbaguzi, hapana. Mungu anaangalia ushirika wako na yeye. Anaangalia mapatano yako na wewe. So kitambo nije nianze kupokea, maana mtu mnayetembea naye kuna vitu vingi atakwambia, kuna vitu vingi mtaongea. Hallelujah. Praise be to the Lord. Hata yule rafiki yako, Jinsi mnavyotembea, kuna mambo mingi mtaongea. Kuna wale mtaongea kuhusu watu, kuna wale mtaongea kuhusu maisha yenu, kuna wale mtaongea kuhusu mipango mlionayo ama mpango mnayopanga, kuna wale mtaongea siri. Sasa kama mwanadamu unaweza kumfunulia moyo wako kwa sababu mnatembea, na je, Mungu mkitembea naye anaweza akakufunulia moyo wake? Kwa nini tunakosa moyo wa Mungu kuelewa fahamu za Mungu? Kwa sababu our personal walking with God it's poor. Haiko sawa. Na ndio maana kuna vitu tunanyimwa ambaye ni haki yetu. Kuna maisha tunaondolewa ambaye ni haki yetu. Kuna baraka tunaziondolewa ambazo ni haki yetu. But the moment tutakapojua ya kwamba personal walking with God is more important katika maisha yetu, tutafocus kuanza kutembea na Mungu. Kwa sababu wakati tunapotembea na Mungu, there are benefits ambazo lazima zitakuwepo. And also there are signs ambazo lazima zitakuwepo kwa huyo mtu. Sasa katika Biblia kuna watu baina ambao walitembea na Mungu. Kwa in fact Mungu, kitu cha kwanza, mtu wa kwanza aliyetamani Mungu kuwa pamoja naye ni Adam na Eve. Na ndio maana ukisoma Genesis chapter, I think kuanzia 3 tu kuendelea mwisho, unakuta Mungu kila jioni alishuka katika shamba la Edeni ili aweze kuwa na ushirika na mwanadamu, kwa sababu alipenda ushirika, alipenda kuwa na ushirika, na ndio maana akawa anashuka katika shamba la Edeni. Kwa nini anashuka? Awe na ushirika na mwanadamu. Lakini kitu kilivunja ule ushirika ni wakati Adam alipotoka njia za Mungu, ni wakati Eve alipotoka njia za Mungu, walipofanya kile kitu ambacho Mungu hakuwa amekutazamia kitendeke. That means ya kwamba our personal walking with God, kitu kinaweza kikavunja ushirika wetu na Mungu. It's about our characters, it's about our behavior, it's about the way we present ourselves katika maisha yetu kwa njia za Mungu. Na ndio maana Mungu akaondoa ushirika wake pamoja na mtu anaitwa nani, na Adam na Eve, mwanadamu wa kwanza. Lakini tulipoendelea tunapata kuna wengine wakaamua kurudisha ushirika wa kutembea na Mungu. Genesis chapter 5 verse number 22. Genesis chapter 5 verse number 22. Inasema hivi: Enoke akaenda pamoja na Mungu. Baada ya kumzaa Methusela aliishi miaka 300, akamzaa mwana na wa kiume na wa kike. Sikiza maandiko yanasema Enoke akaenda pamoja na Mungu. Kwa Kizungu inasemaje? Chapter number 5 verse number 22. Inasemaje? Either ni New King James ama NIV. Kama tumefika. Hiyo ni Biblia gani? New King James. Okay, after he begot Methuselah. Hii ni gani tena umeweka? After he became the father of Methuselah, Enoch walked faithfully with God. After the birth of Methuselah, Enoch lived and hii inasema uongo. Rudisha ile tulikwako. Rudisha ile tulikwako. Enoch walked faithfully with God. Enoch walked faithfully with God. Alitembea pamoja na Mungu kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Hallelujah. So baada ya Adam na Eve kuharibu uaminifu wa kutembea na Mungu, pakainuka mtu akaitwa nani? Enoch. Na ukisoma kitabu cha Hebrews kinakwambia kwa imani Enoch akatembea na Mungu. So without faith you cannot walk with God. Hallelujah. About Genesis, Hebrews 11 kuanzia 7 kuendelea. Kwa imani Enoch akatembea na Mungu. So Enoch alitembea na Mungu kwa imani, na Enoch hakuona mauti. That means kwa imani Noah akaishi kumwonywa na Mungu. Nataka mahali imeandika Enoch. Nimesema Noah. No. Twende Enoch, Enoch, Enoch. By faith Enoch walk with God. Kuna mahali ukisonga mbele, ukishuka tu utaona. Bwana Yesu asifiwe. 8, jaribu 8.
9. Tuendelee. Ama iko nyuma? I think iko nyuma, iko nyuma, iko nyuma kuanzia nini? Inasema kwa imani he walked with God. Ngoja nitaitafuta hiyo scripture nitakupatia. He walked with God. So that means faith ilisababisha Enoch atembee na Mungu. Na kitu kilisababisha Enoch atembee na Mungu, hakuona mauti. Mungu alimchukua. That's faith. Unaweza kuwa na imani kiwango kuna vitu ambao haustahili kuona watu wanaona. Na imani yako ya kutembea na Mungu ikakuepusha na vitu vingine. Na ndio maana tunaona Enoch walked with God by faith. Alafu ukisoma Genesis 6:9 also tunaona Noah walked with God. Pia Noah alitembea na Mungu. Aliweka imani kiwango kile, alitembea na Mungu. Okay, pale amepata 5. Kwa imani Enoch aliishi asije akauona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempenda Mungu. Inasema amempenda. Kuna nyingine inasema because alishuhudiwa kwamba he walked with God. Bwana Yesu asifiwe sana. By faith. Faith ilimsababisha Enoch atembee na Mungu. That means a believer without faith, he can never walk with God. Na ndio maana kwa nini tuna lack faith? Na ndio maana tuna lack miracles. Tuna lack our potentials, tuna lack our birthrights. Vitu ambavyo Mungu anataka kwa sababu hatuna imani. Ndio maana hata nabii wa Mungu akitabiri akisema na iwe hivyo kwa maisha yako, kwa sababu hauna imani, yule Mungu ambaye amenenwa kukutendea hawezi akatenda, kwa sababu the faith is not there. Imani hakuna. Na kitu kimesababisha ukakosa imani, mwisho ukakosa kutembea na huyo Mungu. Na kwa sababu umekosa kutembea na huyo Mungu, kuna vitu ambavyo vinapatikana katika kutembea na Mungu unavikosa. May God help us so that we can walk with God. May God help us so that we can walk with God. Hallelujah. Genesis 6 number 9 inasemaje? Hivi ndivyo vizazi vya Noa. Noa alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Noa alikwenda pamoja na nani? Na Mungu. Alitembea pamoja na Mungu. He walked with God. Yaani ushirika wake na Mungu haukuwa ushirika, maana wengi tuna ushirika wa Mungu kwa sababu ya pasta, kwa sababu ya familia. Na ndio maana unabeba imani ya wazazi wako. Unaendaga umeokoka? Mimi huendaga kanisani. Umeokoka? Mimi nilizaliwa nyumba ya uokovu. Baba yangu na mama yangu wameokoka. It's not about your father and your mother. It's about your personal relationship with God. Si kwa sababu umeenda kanisani, ni ushirika wako na Mungu. How is your relationship with God? Je, wewe binafsi ukisimamishwa peke yako na Mungu asimamishwe, kuna ushirika? Wakati unapotembea kuna ushirika. Maana pasipokuwa na ushirika na Mungu, that means ya kwamba zile privilege ambazo Mungu ameziachilia kwetu tunazikosa. Na ndio maana unaona Mungu anafunulia watu kama kina Noa, anafunulia watu kama kina Nuhu, anafunulia kina Enoch, kwa sababu ushirika wao ulikuwa karibu. Unaona Abraham alikuwa na ushirika na Mungu, na ndio maana Mungu mwenyewe anaapa kwa kinywa chake, siwezi kumficha Abraham kile kitu naenda kufanya, siwezi. Anamwambia Abraham, naenda kuteketeza Sodoma na Gomora, lakini hakuambia wengine, anamwambia nani? Abraham. Ni nini kimesababisha Mungu aongee na Abraham? Kwa sababu ya ule ushirika walikuwa na Mungu. Ni nini kinamfanya Mungu aongee na Noa? Amwambia kwamba naenda kuangamiza dunia yote, nitengenezee safina ili kuwepo na uhai kwa ajili ya familia yako na wanyama wote watakaoingia. Lakini wale wengine walifichwa hiyo sauti. Ni kweli Noa aliambiwa na Mungu na Noa akawaambia wengine, lakini hawakuweza kuamini maneno ya Noa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na imani na ushirika na Mungu haukuwako kwao. Kwa nini huwa hatuamini hata maneno ya Mungu katika vinywa vya manabii? Kwa sababu ushirika wetu na Mungu haupo.
Kitu ambacho kitakusababisha uanze kuamini kile Mungu amesema kupitia mtumishi wake ni kwa sababu una ushirika na Mungu. Kwa sababu utaamini huyu ni Mungu anaongea kwa ajili ya maisha yako. Lakini wakati unaanza kudoubt, wakati unaanza kurebel kile usia ya Mungu, ni kwa sababu hauna ushirika na Mungu na hauna imani na Mungu. Na ndio maana kizazi cha Noa chote kilifutwa kwa sababu hakikuwa na ushirika na Mungu, hakikuwa na imani na Mungu. Personal working with God haikuwa kwao. Walitegemea vitu vya kuonekana, maisha ya kuonekana. Na ndio maana wote walienda kwa starehe, wote walienda kwa mambo ya dunia, wote walifanya vitu vyao. May God give us grace. I declare may God give us grace ili tuweze kuwa na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu Mungu hawezi akakufunulia kwa maisha yako. Kuna vitu Mungu hawezi akakufunulia hata kwa jamii yako. Kuna vitu Mungu hawezi akakufunulia hata mahali unapoishi kama hauna ushirika na Mungu. Utakuwa unavisikia ama vitakuwa vinatendeka tu ghafla. Unashangaa kitu fulani kimetendeka. Unaanza kuuliza, na Mungu hata hakunifunulia, na Mungu hakukuonyesha, atakuonyeshaje na hauna ushirika na yeye? Hata we kuna vitu vyote wewe unaambiaga kila mtu. Kuna wale unawaambiaga kwa sababu mko na ushirika na wao. Ukiona hata kama ni mke wako unamficha item card namba yako, pin namba yako ya simu ya M-Pesa, kumaanisha hauna ushirika naye. Hawezi kumpatia hata pin number ya ATM card. Anakuuliza item card hii namba yake ni gani? Sijui, nimesahau. Na unajua ni kwa sababu hauna ushirika naye. Mtu aliye na ushirika naye unamwekaga wazi. Anajua hata password yako ya simu. Wewe unaona mtu unaweka fingerprint kwa password ya simu. Fingerprint. Mke wako hawezi kuaccess your simu. Anashangaa akijaribu kufinya ifinyike, anakwambia this is not the right fingerprint. Una kasoro. Ushirika ndo hakuna. Sema amina.
Amen.
Lakini pakiwepo na ushirika, unaekaga vitu vyako wazi. Hata wallet yako huifichagi, kila saa uko nayo. Hata umeshinda nyumbani kwa wallet kwa nyumba. Hata uweki kwa meza, uweki kwa bedroom. Umeshinda nyumbani iko kwa nini? Haukwenda kazini iko kwa mfuko. Mama, haukwenda kazini kibeti kiko hapa. Huwa tunaekaga huko. Hakuna mtu anajua kibeti chako kina pesa ngapi. Mume wako hawezi akajua. Mume wako hawezi akajua. Mke wako hawezi akajua wallet yako. Hawezi akajua hata account number yako. Hawezi akajua hata amount of money iko kwa account yako. Na ndio maana ukiondoka inakuwa ni mateso. Hata banki zingine zinaibiwa tu. Maplot zingine zinaenda kwa sababu title deed zako zote ulificha. Hata wili uliificha. Kwa lawyer uliificha, hata hakuna mtu anajua. Mke wako hajui nani atakupossess. Yes, in the next of kin. May God have mercy on us. Sasa kama sisi wanadamu tunaweza kubehave hivyo, na ni nini kinasababisha ubehave hivyo? Kwa sababu ya kutokumwamini, kwa sababu ya kulose trust na huyo mtu. Na ndio maana unamficha pin card, namba ya pin nini, siri yako ya siri ya M-Pesa, kwa sababu haumwamini. Maana kuna wengine tumenyimwa kwa sababu ya unfaithfulness. Ukiachiwa pin number una transfer pesa yote kwa simu yako, alafu unafuta message. Alafu ukiulizwa unasema mimi hata sijui, hata sijashika simu yako. Na wewe ulishika ukafuta. Na ukaenda paka kwa zile calling za kujisave messages ukafuta pia, ili akianza kuaccess huko akose. Lakini unasahau kwa M-Pesa haijafutika Safaricom. Sema amina.
Amen.
Hallelujah. Praise be to the Lord.
Amen.
Najaribu kukuongelesha uelewe kwamba relationship yako na Mungu ni kitu cha maana. Kwa sababu gani? God atajireveal kwako. Maana relationship yako na Mungu inafanya Mungu akutrust. Ukiwa na poor relationship yako wewe na Mungu, Mungu ana lose trust kwako. Kuna mambo hawezi kukuambia, kuna vitu hawezi kuvireveal kwako, ambapo ni haki yako ya wewe kukujua. Maandiko yanasemaje? Siwezi kufanya kitu pasipo kuwafunulia manabii. Who is a prophet? A prophet. Wewe tayari ni nabii. Wewe tayari ni priest mbele za macho ya Mungu. Lakini kwa nini vitu vingine vinafanyika pasipo wewe kuwa na ufahamu? Ina maana ushirika uko na kasoro na huyo Mungu. Na ndio maana vinakuja ghafla, unashangaa mambo fulani yametendeka kwako hata hauna habari.
Mpaka unaanza kuuliza, mbona Mungu alinificha hii? Na mbona Mungu hakuniambia? Sisemi Mungu anaambiaga mtu kila kitu. Lakini percentage kubwa atakwambia. Na ndio maana anasema yaliyo wazi ni yako na yaliyo sirini ni yako, according to Deuteronomy I think 29:29. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaliyo wazi ni yako na yaliyo sirini ni yake. So kuna yale yaliyo yake atakuficha kwa sababu ni yake, hayajafunuliwa kwako. Na kuna yale ni yako atayaweka wazi. So kwa nini Mungu akunyime hata yale aliyoweka wazi? Yanastahili kwako kwa sababu ushirika wako ni poor. I think tusome hiyo Deuteronomy 29:29. Iko ama nimekosea scriptures? Eh? Mambo yaliyo sirini ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaliyo sirini ni ya Bwana na yaliyo yetu yatawekwa wazi. So kuna privilege ya wewe kutembea na Mungu kwa sababu yaliyo sirini, yale ambaye ni yako yatawekwa wazi kwako. Na ndio maana Mungu hamfichi Abraham. Anamwambia Abraham, sitamficha, kwa sababu ilikuwa ni uhuru wa Abraham kujua mambo haya. Mungu hamfichi Noa kwa sababu ilikuwa ni uhuru wa Noa kujua mambo haya. Lakini kwa nini mingine tunafichwa? Unaenda kwa maombi, unamwambia Mungu nifunulie shida hii, maana yake ni nini? Mungu anakuficha. Na sisemi si kila kitu Mungu ukimwomba atakufunulia. Kuna mwingine tu atatumana mtu ndo aje akufunulie. Lakini kwa nini kila kitu Mungu hakufunulii? There is something relationship yako na wewe iko poor. Na ndio maana unastahili kuimprove your personal walking with God as a believer. In fact, kizazi tulichopo tunastahili kuimprove our personal walking with God. Utegemee Mungu. Uwe na ushirika na Mungu binafsi. Haleluya. Sio Mungu wa mtu fulani, Mungu wako pia uwe na ushirika naye. So kuna faida ya wewe kuwa na Mungu. Kuna faida ya wewe kutembea na Mungu. Faida ya kwanza, the first benefit of personal walking with God, God will protect you from every enemy. According to Isaiah chapter number 57:17. 57:17, 54:17. Isaiah 54:17. Kila silaha itengenezayo juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakao inuka juu yako katika hukumu hautahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Huyo ni Mungu anaongea. Na ameongea kwa nani? Their servants. Which servant? The servants that they walk with him. Watumishi wanaomtumikia. Kitambo Mungu akuite my servant, that means ya kwamba you are walking with him. Mungu hawezi akakuita mtumishi wake kama uko mbali naye. Mungu hawezi akakuita you are her servant or his servant kama hauna ushirika naye. Na ndio maana anaahidi, anasema kila silaha iliyotengenezwa juu ya nani? Yako, haitafanikiwa. That means ya kwamba when I walk with God, I'm protected. Nimelindwa. So ulinzi wako hata si maombi peke yake ya pasa, hata wewe kuna mahali utastahili kuplay a role by walking with God. So hata nikakuombea kama wewe uko mbali na Mungu ni kazi bure. Mungu ataheshimu mafuta yake ameweka kwa mtumishi wake katika ile environment uliopo. Na ndio maana kuna watu wakiingia hapa, Mungu tukiwaombea Mungu anawaponya. Lakini wakienda nyumbani kwao wanarudishwa. Kwa nini wanarudiwa na hiyo shida? Kwa sababu ushirika wao na Mungu ni poor. Kule wanakoenda hawajaweka Mungu. Mungu amempata mahali walimfuata. Na huyo Mungu kwa sababu amemfuata mahali, anasema aliye na kiu na aje anywe, anapewa hiyo kiu inaondoka. Lakini akitoka anarudia maisha yake ya kawaida, shida zinamrudia. So finally ya mambo yote kwa maisha yako si just prayer peke yake. Kitu cha muhimu sana ushirika wako. Na ndio maana ni vizuri sana kutafuta ushirika wako na Mungu. Haleluya. Kwa sababu gani? You will be protected. That means ya kwamba kuna silaha zinatengenezwa. Nitakuja kufundisha this scripture wakati wa Mungu.
Kila silaha inayotengenezwa. Silaha huwa zinatengenezwa asubuhi, zinatengenezwa mchana, zinatengenezwa jioni, zinatengenezwa usiku. Na hizi silaha hazitengenezwi kukupatia maridadi, zinatengenezwa kukuharibu. Hazitengenezwi kukuongezea hati kilo ama kukuongezea uzuri, zinatengenezewa kuleta downfall ya maisha yako, kuleta destruction katika maisha. So silaha inapotengenezwa, tena anasema vizuri, kila silaha iliyotengenezwa juu yako. So adui akiwepo mahali anatengenezaga silaha kwa sababu yako. Ile silaha haiji kukupatia afya, inakuja kuleta destruction. Na ndio maana anaitengeneza akiwa amemaanisha. Anajua ya kwamba ikishakupata inakutawanya. Lakini ni nini kitakulinda wakati umekaa umefanyika the servant of God? Na to be a servant of God, that means ya kwamba I have my personal relationship with God. Mimi binafsi natembea na Mungu. Mimi binafsi nina ushirika na Mungu. Mimi binafsi nina imani na Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. So ili tuweze kujengeka, lazima tutafute ushirika kwanza na Mungu. Let's seek the relationship with God. Ushirika wako na Mungu uko vipi? Is it strong ama is fake? Number 2, benefit. When you walk with God, He will provide His provision. Ataleta provision kwa maisha yako. Mungu ataleta provision. Hivi vitu vyote vinatafutwa, hatustahili kuvitafuta according to Deuteronomy chapter number 28 verse number 2. Deuteronomy chapter number 28 verse number 2. Kwanza turudi number 1. Tulisoma juzi. Tuanze number 1. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa na yote ya dunia. Sasa tuondoke hapo, twende namba 2. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Zitakujilia. That God will provide every blessings when you walk personal with God. And walking personal with God, tumeiona hapo chapter number 1 ya kwamba utakaposikia, sio kusikia tu sauti ya Bwana. Utakaposikia sauti ya Bwana, sauti ziko nyingi wapendwa. Lakini which voice unasikiaga? Kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya wanadamu na kuna sauti ya shetani. So provision yako haikuji kwa sababu ati ya sauti umesikia yoyote. Kuna sauti specific Mungu anataka usikie, sauti ya Bwana. Alafu tena amekupatia mkazo kwa bidii. Alafu akaendelea kuweka mkazo mwingine na kutunza kile ambacho ulisikia kutoka kwa Bwana. Alafu hapo namba 2 anasema na baraka hizi zitakufuata. So ninaposema kwamba personal walking with God inaleta provision, that means ya kwamba Mungu mwenyewe ndo ana provide. Ana provide healing, ana provide blessings, ana provide food, ana provide mavazi. Yani everything is inakuwa provided. Everything is inakuwa provided. Kwa maisha yako hautaenda kuhangaika kutafuta. Hautatafuta. Zenyewe ndio zitakuja. Kumaanisha baraka zitamea miguu alafu zitaanza kukutafuta. Anasema nitatuma baraka. Atazituma zikuje. Zianze kukutafuta. That's why nikakwambia baraka zina macho, haziendagi mahali popote. Pastor hata akasimama akasema hapa, naachilia baraka za Bwana katika maisha yako. Amen yako haijamaanisha kwamba umepokea. Unaweza kuwa na amen iliyo juu kuliko wenzako, lakini kama baraka hizo hazitakuona, hazitakuja kwako. Kwa sababu gani zinakuona? Kwa sababu una ushirika na huyo Mungu anayezituma. Aliyezituma uko na ushirika na yeye. Na ndio maana hata tusipozitamka zitakufuata tu. Hata tusipo declare na decree, tusipoomba zitakufuata. Kwa nini zinakufuata? Kwa sababu tayari una ushirika, kuna alama ya kuonyesha kwamba unastahili kuwa na hizo baraka. Kuna viegezo viko kwako vinavuta, kumaanisha kwamba Personal walking with God ni kama unafanyika kuwa magnet, unafanyika kuwa sumaku ya kuvutia vitu vya Mungu. Sasa hii tukichukua sumaku, si tunaelewa maana ya sumaku nini?
Amen.
Tukiweka pale kwa mchanga, tukiweka tu kwa mchanga, tukiinua, kuna vitu itakuvuta. Na wewe ukiviangalia kwa macho hauvioni. Unashangaa hii vitu sivioni, lakini ukiweka sumaku inavuta hizo vitu. So that means ya kwamba ukitembea na Mungu, maisha yako yanakuwa kama sumaku. Vilivyo vya Mungu ambavyo mtu wa kawaida hawezi akaviona vinakuja kwako. Na ndio maana anasema baraka za Mungu hazina majuto wala kilio. Kwa nini hazina majuto wala kilio? Kwa sababu haziendi kwa kila mmoja, zinaenda kwa watu specific kuwaondolea kilio na majuto. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So personal walking with God, benefit ya pili, God will provide. Benefit ya tatu, you will become less attached to the things of this world. When you personal work with God, kuna vitu vya kidunia vitakuondoka. Kuna maisha ya kidunia yatakuondoka. Kuna tabia za kidunia zitakuondoka. Kuna mawazo ya kidunia yatakuondoka. Kwa sababu gani? Yule ambaye mnatembea na yeye hana hayo mawazo. Halo? Hana hiyo akili. Hana hiyo tabia. So kuna, I think wanasemaje? Ni wazungu walisema ama ni wa kabila gani? Ya kwamba ndege wawili hupaa pamoja. Birds of the same feather flies of the same feather. Yaani ndege walio na mabawa na manyoya ya kufanana wanapaa. Ndugu, najua Kiswahili sawa wewe? Mwalimu wa Kiswahili. Hiyo kwa Kiswahili utaisema vipi?
Ndege walio na manyoya sawa huruka pamoja.
Ndege walio na manyoya sawa. Amesema sijui kama ni kweli amepata au mwalimu ama ametuchanganya. Ndege walio na manyoya sawa. Ni sawa hiyo. Unamtetea kwa sababu mko karibu na yeye hapa. Ndege walio na manyoya sawa. Hey. Sijui ukiandika insha hapo kwa mtu atapata ka right ama utamdhulumu marks zake bure. Sasa hao ni wanadamu walisema. So that means tunaposema kwamba wakati unatembea na Mungu, that means ya kwamba akili ya Mungu itakuwa na wewe. Kusudi la Mungu litakuwa kwako. So kile Mungu anawaza utawaza. Kile Mungu anafanya utafanya. Hello? Kile Mungu anawaza utawaza. Kwa nini? Kwa sababu unatembea na yeye. Na ndio maana utaondolewa katika mambo ya dunia. Utaondolewa katika akili ya dunia. Tembea na yeye. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu wakaambiwa hawa ni Wakristo kwa sababu wanafanya kama Kristo. Haleluya. Ni nini kilisababisha waitwe Wakristo? Maana Wakristo, kuwa a Christian is not a name ambayo ati ilikuja kwa sababu ya wokovu. Christian ni name ilikuja kwa sababu ya tabia ya watu. Maanake walibehave kama Christ. Vile Kristo alikuwa anafanya wakabehave kama hao. So walipojitokeza na ile behavior wakasema hawa ni Wakristo hawa. Yaani hawa ni watu wa Kristo. Kwa mfano utoke hapa alafu watu wakwambie wewe ni wa Kingdom Embassy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Umetokea Kingdom Embassy. Sasa walipoona tabia ya Kristo wakaona na wale wakasema hawa ni Wakristo. So wakati tunaposema utapossess the same character when you walk with God, utapossess the same character ya Mungu. Na ndio maana watu wataanza kukushangaa. Kile unafanya na ile behavior unafanya ni tofauti na ya mwanadamu wa kawaida. Kile unaongea ni tofauti na mwanadamu wa kawaida. Why are you talking that? Kwa nini? Kwa sababu nini kinakufanya uongee hivyo? Kwa sababu ile tabia iliyo kwako ni ya tabia yule unayetembea naye. Haleluya. Yale mawazo yaliyo kwako ni yale mawazo unayetembea naye. Na ndio maana tunasemekana tutaishi kwa imani, hatutaishi kwa kuona. Our God is a God of faith. And hata aliumba vitu kwa imani. Anasema na iwe hivi, hakukuwa na hivyo vitu. Na kuwe milima, haikuwepo. Na ardhi itoe miche, haikuwepo miche. It was only faith ilikuwa ina work wakati Mungu anaumba vitu.
Na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, hakuwepo. Lakini ni imani ilifanya. Sasa wakati unatembea na huyo Mungu, unaanza kuumba maisha yako yanakuwa na imani kama ya Mungu. Na ndio maana utaanza kuongea vitu ambavyo wanadamu wa kawaida wakivisikia, wanaanza kukushangaa. Huyu mtu ana akili kweli? Haleluya. Unaanza kushangaa, huyu mtu ana akili. Kwa sababu mind ya Mungu itakuwa kwako. Jicho la Mungu litakuwa kwa, hauoni kama wanadamu. Wakati watu wanaona Kenya ni mbaya, unaona Kenya ni nzuri. Wakati watu wanasema kuna uchumi umeharibika, unasema uchumi ni mzuri. Sasa watu wanakushangaa, mimi uchumi umeharibika kwangu na huyu kwake anasema ni mzuri kivipi? Kwa sababu hauoni kama vile watu wanaona, unaona kama vile Mungu anaona. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wanaweza wakaona kulingana na maneno ya watu. Sasa wanapima maneno ya watu alafu wanaona. Wanasema hivi watu wanavyosema ndio hivyo. Lakini Mungu haoni kulingana na maneno yetu. Ndio maana anasema mawazo yake ni tofauti na yetu na njia zake ni tofauti na zetu. So kile Mungu anaona ni tofauti na sisi vile tunaona. Na kile anawaza ni tofauti kile tunazowaza. Sasa wakati unatembea na Mungu, unaanza kuwaza kama Mungu. Unaanza kuona kama Mungu, unaanza kuongea kama Mungu. Na ndio maana mambo yako yatakuwa tofauti. Wakati Noa aliposimama akasema gharika itakuja, hayakuwa mawazo ya mwanadamu, yalikuwa ni mawazo ya Mungu, kwa sababu alikuwa na ushirika na Mungu. Na ndio Mungu akaingia kwake akajidhihirisha. So Mungu akaanza kumuonyesha kile kitakachokuja na kumwambia. So alipotokea kwa watu wasio na Mungu, akiwaambia gharika inakuja, wanamwambia tangu lini? Tangu mababu zetu hakuja kwa hii kuonyesha mvua kama hiyo. Leo utatuambia mambo gani? Maana kile anachoongea watu hawakioni, lakini yeye anakiona, maana ametembea na mwenye kukitengeneza. So wakati tunatembea na Mungu, benefit yake inatufanya tunaanza kuwa kama Mungu. Inamaanisha kwamba tunaanza kuongea kama Mungu, tunaanza kuwaza kama Mungu, tunaanza kufanya kama Mungu. Wakati mambo ni mabaya, unasema mambo ni mazuri. Wakati mambo hayaonekani ya sawa, unaona yanakuwa ya sawa. Unaongea opposite ya vile dunia inafanya. Wewe unaongea vizuri kulingana na vile mbingu inawaza. Sema amina. May God give you grace to walk personally with God. May God give you grace to walk with God. Nasema Mungu akupatie neema utembee na Bwana. Nasema Mungu akupatie neema utembee na Bwana. In the name of Jesus. Hallelujah. Angalia signs za kuonyesha mtu anayetembea na Mungu. Ishara za kukuonyesha kwamba you have a personal walking with God. Number one, ishara ya kwanza, utakuwa na desire ya kukaa katika presence ya Mungu. You'll have the desire kuwa katika presence ya Mungu. Utakuwa na kiu ya kukaa katika uwepo wa Mungu. Na kiu ya kwanza ya kukaa katika uwepo wa Mungu, it is in the power of prayer. Hallelujah. The power of prayer. Ukiona a believer anapenda maombi, ni kwa sababu ako na ushirika wa kutembea na Mungu. Kwa sababu chakula cha wewe kumuhifadhi Mungu ndani yako, chakula cha kwanza ni maombi. Ukiona you are a Christian na hauna mzigo wa maombi, Mungu kukaa kwa maisha yako ni ngumu sana. Kwa sababu kiegezo cha kwanza cha mwokovu Mungu akae ndani yake, huo mtu huyo anapenda maombi. What is prayer? Prayer, it is a communication between you and your creator. Ni mawasiliano baina ya wewe na Mungu. Sasa kama haupendi mawasiliano ya wewe na Mungu, that means ya kwamba you have no relationship with God. But kama una mawasiliano wewe na Mungu, that means ya kwamba unapenda kushiriki, uko na ushirika na Mungu. Na ndio maana any believer ambaye anapenda maombi amepanga hata timetable ya maombi kwa maisha yake. Ako na kipindi cha Mungu to spend time with God in prayer. Why? Because he has a relationship with God. Anapenda kuwasiliana. Natoa mfano. Sahii mtu ambaye unampenda ama mtu ambaye mko pamoja na yeye akiwa mbali na wewe, hauwezi ukamaliza the whole day pasipo kuleta communication naye. Maana nasema uongo? Hello? Wengine wanasema pastor. Nasema mtu ambaye unampenda, either rafiki, mume wako, mke wako, Hawezi kumaliza hata siku moja nzima pasipo hata kumpigia. Hata kama una credit utaflash. Na hata kama una utaandika please, hata zikiisha utafanya juu chini, uchukue simu ya mtu tu nipigie na yangu haina credit na imeisha, please call me. Mpigie alafu unakata. Umeomba ya mtu. Kwa sababu gani? Ushirika. Mko naye. Lakini unamaliza siku 2, 3, 4 na ni mume wako, ni mke wako, na hauko pamoja naye. Geukia jirani yako. Mwambie hapo ni mambo makubwa hayo. Unastahili kuja kwa tiba ya kiroho utibiwe. 2 days, 3 days. Na uko mbali. Hata hakuna hata please call me wala flashing. Na unasema kwamba huyo mtu ni mtu wangu, tumependana sana. Sasa niambie ukae the whole week hata hauna communication na Mungu. Na kuomba kwa Mungu haimaanishi kuomba tu just simple. Nasema spiritual prayers, maombi yaliyo katika mkataba wa Biblia, yaliyo katika roho. Huo ndo mawasiliano na Mungu. Maana Mungu hawezi kuwasiliana naye maombi ya kawaida. Mungu unawasiliana naye ukiwa katika roho. Maana maandiko yanasema wanaomwabudu watamwabudu katika nini? Roho na kweli, according to John chapter number 4 verse number 24 kuanzia 23. Watamwabudu katika roho na kweli. Na wanaopasa kumwabudu basi wanastahili kumwabudu katika roho, kwa sababu Mungu ni roho. Sasa ukienda katika maombi, tukisema una desire ya maombi, that means ya kwamba maombi yako lazima yawe katika roho. Sio maombi ya kawaida, sio maombi ya mpangilio, hapana, yaliyo katika roho. Sio maombi ya vitabuni, hapana. Utaniambia mbona Yesu aliambia watu waombe maombi haya na yakaandikwa? Aliwaambia kwa sababu wakati huo hawakuwa na roho, walikuwa na Yesu. Lakini Yesu alipoondoka akawaambia nitawatumia msaidizi, atawakumbusha na atawafundisha, atawafunulia. Na ndio maana walipongojea wakiwa pale power room, walikuwa wanaomba yale maombi yaliyokuwa yameandikwa, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako. Wakawa wanaomba that prayers, maana ndio hao waliachiwa, hao ndio walifundishwa. Lakini Roho aliposhuka hawakushuka tena wakiomba hayo maombi, walishuka wakiwa wananena kwa lugha za wanadamu. Nikwambia kuna three types of tongues: the tongues of men, the tongues of angels and the tongue of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tongues of God ni zile una communicate direct pamoja na Mungu. Mwanadamu wa kawaida hawezi akazisikia. Tongues of angel tunaweza kupata interpretation. Na ndio maana unatamka tongues ya kiroho na mtu mwingine ana interpret hapo kile umesema. Lakini tongues of men ni zile roho inaingizwa ya kunena kwa lugha ya ambaye haujui. Kama sasa hii nikijawa na tongues of men naweza kuongea Kichina hapa. Na ndio maana wakauliza hawa wamelewa, wameanza kuongea lugha zetu, kwa sababu wako wanazifahamu. Walijazwa na tongues of men. Kwa nini walianza kujazwa na tongues of men? Kwa sababu walikuwa wametumwa kwa wanadamu. Ndio hao wanadamu hawaelewi. Maana hawezi kuongea lugha ambayo haieleweki kwa mwanadamu. Hawezi kumbadilisha mpaka uelewe lugha zake. That's why walipewa tongues of men. Ndio maana waliposhuka wakawaelewa. Hawa watu wamelewa, mbona wanaongea lugha zetu? Naye akaongea akasema, si ulevi bali ni Roho wa Bwana aliyenena tangia wakati wa Isaya kwamba atamimina Roho na wengine tutanena kwa lugha mpya. Hallelujah. That means ya kwamba the first impartation katika maisha yako, the impartation of the tongues of men, lugha za wanadamu, ili uweze kuwa na conversation na wanadamu. Wakati unataka kutumika, lazima Mungu akupatie lugha ya kuongea mbele za wanadamu uweze kukubalika. Hauwezi kutumikia Mungu kabla haujakubalika, mpaka upewe lugha ya wanadamu. Nitakufundisha hiyo siku wakati mwingine nikiwa nafundisha kuhusu mambo za viwango vya impartation. Na usipokuwa na ufahamu huo, na ndio maana unaweza ukatumika lakini ukawa kikwazo. Uko na huduma lakini wewe ni kikwazo kwa watu. Hata ukasimama unaongoza sifa, watu wanakwazika, wengine wanaketi, kwa sababu haujajazwa na nguvu na lugha za wanadamu. Hiyo neema ya kwanza iliyokuwa kwao. Praise the Lord. Watu wanakushangaa, unasema mimi watu hawanipendi. Sio kwamba hawakupendi, hujapitia viwango vya kujazwa.
Wewe uliitwa ukajiita. Unaweza ukajiita, ukaitwa alafu ukajiita. Umeitwa alafu ukajiita, ukatoka kabla ya wakati wake. Ni kuita, umejiita. Tutoke huko. Tunaongea kuhusu science. So science ya kwanza tumesema lazima utakuwa na desire ya kuwa katika presence ya Mungu. Na katika hiyo desire presence ya Mungu tumesema it's prayer. Number 2, katika hiyo desire presence ya Mungu it is the studying of the word. Ukiona Mkristo hapendi kusoma Biblia, lakini anapenda kusoma WhatsApp, messages, internet, Google, lakini Biblia hasomi, ushirika wake na Mungu ndo hakuna. Lakini ukiona Mkristo anapenda kusoma Biblia, ako na Biblia every moment, unamuona yuko katika word. Na sisemi kila saa, lakini ako na masaa specific, lazima awe katika the word of God. Amejiwekea timetable. Siwezi kulala pasipo kusoma scripture 2 ama 3. Siwezi kulala pasipo kusoma maandiko. Na ndio maana unastahili kuwa na maandiko specific angalau unaomba nayo. Sasa kuna watu hata ukimwambia aende kuomba anaomba maombi yake mwenye. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu, asante, asante, asante Yesu, asante. Nimevunja, nimevunja. Sasa uelewi hata hakuna scripture ameapply kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu hata unaposhukuru unastahili kushukuru alafu useme hata neno lako linasema. Unapoanza kudai, unadai alafu unasema hata neno lako linasema, na unalitaja hapo. Unapoanza kukemea, unakemea unasema hata neno lako limenipatia mamlaka hivi na hivi na hivi. So unaenda hapo kwa neno la Bwana. Katika hiyo hatua unaingia, unaenda kupitia nguvu ya neno la Mungu. Na ndio maana Petro alishinda kwenda kuvua mahali ambapo alikosa, kwa sababu alienda yeye mwenyewe. Lakini mara ya pili alisema nimeenda usiku mzima lakini nimekosa, lakini kwa neno lako. So ina maana ya kwamba ni neno la Mungu likoko linampeleka pale. Na ndio maana aliposhusha nyavu akapata. So your prayer ikiwa haina the word, kuna vitu hautapata. Hata ukishukuru pasipo neno, kuna vitu, kuna shukrani hazitafika. Kwa sababu word ndio inakufungulia milango. Biblia inasema neno la Mungu lavunja mierezi ya Lebanon. That means ya kwamba ukilipronounce neno katika maombi yako, kuna vizuizi vinaondokaga. Na wakati unaingia katika hayo maombi, unaanza kupokea jawabu. That's why unakuta mtu alianza kudeclare neno la Mungu, akiingia katika presence ya Mungu ya maombi, anapata nguvu. That's why we need to study the word. Unastahili kusoma Biblia, ushirika wako na Mungu. Na kwa nini nisome Biblia? Kwa sababu maandiko yametupatia uhakikisho. Hapo mwanzo palikuwepo nini? Neno. Na lilitoka wapi? Na neno hilo lilikuwa ni nani? Na pasipo hilo neno ni nini kilifanyika? Hakuna kitu kilitendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. John chapter 1 verse number 1. Tusome hapo. John chapter 1 verse number 1. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Na ndio maana anasema I am the beginning. Mimi ni Alpha, mimi ni mwanzo. That means ya kwamba in the beginning was the word. Alikuwepo Mungu. So neno, naye neno alikuwepo kwa nani? Hey. Nataka tusome tufahamu, pate ufahamu hapo. Wacha kusinzia ukingojea maombi. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa nani? Haleluya. Kumaanisha neno ni mtu. Neno ni kitu, ni kiumbe fulani. Kilikuwa kwa nani? Alafu tena anaendelea anasema naye neno alikuwa we. Hebu tujaribu kufafanua hapa. Hapo mwanzo kulikuwepo nini? Naye neno alikuwa kwa nani? Naye neno alikuwa kwa nani? Hayo ni mambo matatu unastahili kuelewa. Hapo mwanzo palikuwepo neno, na huyo neno alikuwepo kwa nani? Na huyo neno aliyekuwa kwa Mungu ni nani? Alafu anaendelea anasemaje? Huyo mwanzo alikuweko kwa mwanzo ni nani? Mnachanganyikiwa sasa.
Hebu turudi namba 1. Na twende haraka haraka. Hapo mwanzo kulikuwepo. Twende namba 2. Huyo mwanzo alikuweko kwa, kumaanisha mwanzo nini? Ni neno. Na neno ni nini? Ni Mungu. Sasa hiyo ndio ina confuse ndugu. Ni kusoma tu na kuelewa. Alafu tuendelee namba 3. Vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Huyo nani? Huyo nani? Tusome tu, turudi tena. Namba hapo hapo namba 2. Huyo mwanzo alikuwepo kwa nani? Tuendelee namba 3. Vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Mwanzo. Kwani mbona mnachanganya? Huyo mwanzo. Na huyo mwanzo ni nani? Na huyo Mungu ni nani? Lakini lazima upange vile inastahili kuwa. Una read the same scripture, the same thing, lakini kuna vile imegawanywa na unastahili kuiweka kwa usawa ndio ilete sense. Huyo mwanzo alikuweko kwa huyo mwanzo. Alafu namba 3, vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilicho. Haleluya. Sasa kuna muhimu wa kusoma Biblia, kwa sababu utakuwa na huyo na mwanzo na neno. So chochote utakachoanza unaanza kwa huyo, na tena unaanza na mwanzo, na unaanza na Mungu na neno, na huyo Mungu ndo neno. Sasa wakati unaomba una declare the word of God katika maombi yako, kuna impact kubwa unakuwaga nayo kuliko kuomba maombi makavu. Hayo makavu ni experience yako. Ndio maana unaomba katika jina la Yesu Kristo, naombea plot, naombea plot. Hauwezi ukamwambia Mungu katika hiyo plot ni urithi wako huo. Kuna mahali mimi nasema nitapokea urithi huu. Utapokea urithi kwa neno gani? Maana hata nani Ibrahim aliambiwa alipotazama ndipo akaambiwa kote umeangalia ni kwako. Kumaanisha lazima utumie scripture ndio Mungu afuatilie kile unaomba. So relationship yako na Mungu, ukiwa una desire kuwa katika presence ya Mungu, katika hiyo desire ya pili ni kukaa katika kusoma the word, studying the word. Number 3, katika hiyo desiring kukaa katika presence ya Mungu, it is to meditate the word of God. There is a difference between meditation and thinking. Thinking kwa Kiswahili tunaita nini? Na mawazo. Kwa Kizungu mawazo ni thoughts. So there is a difference between thinking, thoughts and meditation. So watu wengi huwa wana think na wana thought badala ya kumeditate. Umeelewa? Kuna wengine wako na thought katika mawazo yao, katika akili zao. Unawaza. Lakini Mungu hajatupatia nafasi ya kuwaza. Hajatupatia akili ya kuthink, ya nini katika mambo yake. Ametupatia masaa ya kumeditate. Na ni nini una meditate? It's only the word of God you can meditate. But you can never meditate things of this world. Things of this world tunakuwa na thoughts, tunaziwaza, tunazifikiria. Lakini neno la Mungu hauwezi kulifikiria, unalimeditate. Unalitafakari. Na wakati unakutafakari, that means ya kwamba unaanza kupata ufahamu, deep revelation of about God. Because you cannot meditate God alafu utoke an empty mind. Unakuaga na ufahamu wakati wa meditation. Na hawezi kumeditate kama haukusoma. That's why ni muhimu sana kusoma Biblia. Wakati umesoma Biblia, unaanza kumeditate kile ulisoma. Lakini kama hujasoma, utaanza kufikiria yale unawaza. So usione mtu anakaa anasema mimi niko katika meditation.
In fact, Joshua anaambiwa mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 8. Sikia vile Biblia inasema kuhusu Joshua. Mungu anampatia ili aweze kumeditate. Anasema kitabu hiki kisitoke, hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Ameambiwa kisiondoke, kumaanisha awe msomaji wa Biblia. Na wakati anaposoma atatafakari kile alichosoma usiku na mchana. Alafu tukisoma Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza, Psalms chapter 1 verse number 1, inasemaje? Blessed is a one who does not walk in steps with the wicked, or stand in the ways of the sinners, takes or sit the company of mockers. Oh, umerudi tena. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia wenye dhambi, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Joshua ameambiwaje? Mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 8, Torati isitoke katika kinywa chake, aitafakari usiku na mchana. Angalia Daudi vile anatuambia. Daudi katika kitabu cha nini? Hapo Zaburi tumesoma Daudi. Psalms chapter number 1 verse number 1. Anasema bali sheria, chapter number 2 verse number 2. Twende verse number 2. Bali sheria ya Bwana, hii sheria ndio ile Torati aliambiwa isitoke. The word of God is the law. Isitoke katika kinywa cha Joshua. Na tena Daudi anatuambiaje? Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Na ndio maana Daudi akasemaje? Ndani ya moyo wangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanya nini? Ukakula ndogo. Cha matatizo asubuhi. Bali ameliweka neno lake asije akafanya nini? Asije akatenda dhambi. Umesikia sikia? Sawa, Mungu akubariki. Ni vizuri umesikia, utasahau tena. Sasa meditation is the second level. The third level. Meditation. Hizo ndo signs za mtu anayetembea na Bwana. The fourth level katika hiyo desire ni kufanya kile ambacho amekimeditate ama amekisoma. Anasema msiwe wasikiaji bali muwe pia watendaji wa neno. Hiyo katika kitabu cha Jack, I think Job, ni kitabu cha Ayub. James chapter 1 verse number ngapi? 22. Chapter 1 verse number 2. Asante, Mungu akubariki kwa kunikumbusha. James chapter 1. At least ningekuwa na washirika kama hao wote, nikitamka kitu nikisahau kidogo mwingine ananikumbusha huko. Lakini sote tunaanza kuuma. Sasa sijui. Unajifanya unafikiria kumbe hata hauko hapo, unangojea mwingine apate. Mungu akusaidie kwa hapo. Unaweka ipi ya Kiswahili ama unaweka Kizungu? Okay, sawa. Kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu aliyejiangalia uso wake katika kioo. Akiwa msikiaji si mtendaji. So level nyingine ya wewe kuwa na ushirika, size ya kuonyesha kwamba una ushirika na unatembea na Mungu, kila unasikiaga unafanyaga. Na ndio maana usiwe msikiaji tu, bali uwe mtendaji. Lakini tuko katika generation ya watu kusikia. They can hear the word of God. Na waifurahie sana. Na waseme amen ya juu. Na watoke wakisema hakika leo ibada ilikuwa kwa moto. Yaani tumechapwa gospel. Tukasikia tuko sawa. Lakini after that kile kilichohubiriwa, kama sasa hii juzi, wiki yote ama hii miezi yote tumekuwa tukifundishwa. Kuna mambo hata nikikuuliza last week, wacha hata last week nikakuuliza tu choose hii tumefundisha kuhusu nini? This Tuesday niulize tu tulifundisha kuhusu nini? Unaona watu wameanza kuangalia chini.
Nisiwavamie kuwaulizia. Hata kuna watu nikiuliza Jumapili tumefundishwa kuhusu nini? Jumapili tu, haijaenda sana. Lakini ngoja nimuulize kuhusu kura za 2022. Utasikia vile atakupatia msururu wa maneno. Ako nayo maana ameinakili. Na ni 2022. Lakini kitu kilichosemwa Jumamosi ama Jumapili ama juzi kisha evaporate. That means ya kwamba ulisikia lakini haukuwa mtendaji. Unaweza kunakili vitu vyote ulifanya wakati wa corona. Zile dawa ulimeza, zile mask ulitumia, mahali ulienda, kwa sababu ziko kwa akili. Maana uliposikia ukatenda, na ndio maana ulinakili. Lakini neno la Mungu ulipolisikia hukulitendea kazi. Sasa ushirika wako wa Mungu haupo. Na Mungu anataka tuwe na ushirika naye. May God have mercy on us. I declare, may God have mercy on us. So those are the kinds of signs ambazo zitaonekana kwa huyo mtu. Na atapenda the perfect will of God. Anyone anapenda kutembea na Mungu, anapenda kufanya mapenzi kamili ya Mungu. Not anything. Anafanyaga the will of God. Hiyo ndio sign nyingine. Na ndio maana anapofanya kitu, kwanza anamshirikisha Mungu. Is it your will? Hata ukija kwa mtu ambaye anapenda kutembea na Mungu, ukimwambia twende mahali fulani, atakwambia ngoja ni consult kutoka kwa Mungu. Is it the will of God nitembee twende huko? Is it the will of God alikwambia ufanye hivi? Mambo yake anakuulizaga tu, ni mapenzi ya Mungu kile ulifanya? Na ni Mungu alikwambia. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wake ana desire kutembea na Mungu. Hataki kutembea peke yake. Na hiyo ndio tabia ilikuwa na Daudi. Hata alipokuwa anaenda vita, alikuwa anamuuliza Mungu, niende ama nisiende? Naweza nikafika kule ama nisifike? Lakini angalia leo tunapangaga vitu. Kuna mahali James anasema kwamba unapanga vitu hata hujui kama kesho utafika. It's a sign of pride. Iko katika kitabu cha James hapo. Anasema kwamba mnajipangia vitu pasipo kujua. Ukisema kesho nitafanya hivi, kesho nitaenda huku. Je, unajua kesho yako utafika ama ufiki? Lakini mtu ambaye asiyekuwa na hiyo roho anapenda Mungu amuongoze. Kwanza anasema mapenzi ya Mungu yakiwepo, Mungu akipenda, kesho nitaenda mahali fulani. Ngoja nikuonyeshe pride vile inakaaga kwa mtu. Kuna mtu alisema ukiwa na pride haujuagi, ni kama mtu ambaye ananuka mdomo, hajapiga mswaki. Huwa hajuagi kama ananuka mdomo. Majirani ndo atamwambia, mwambia ndugu, pitia ukapiga mdomo mswaki. Mswaki mdomo. Mtu wa pride huwa hajuagi maneno anaongea. Na pride si lazima kusema ati mimi hivi ni hivi. Pride ni kutomuhusisha Mungu kwa chochote kile. Kwa mfano tunasema kesho tunasafiri, alafu unapigia mtu simu, kesho lazima niende Mombasa, lazima nitakuwa huko, ningojee huko, kesho lazima tutakuwa huko. That's a sign of pride. Nani amejua kesho utafika? Ukitaka kuwa na humbling words, unasema kama ni mapenzi ya Mungu, tomorrow I'll be in Mombasa. Mungu akipenda kesho nitakuja. Lakini ukianza kusema lazima, lazima Jumapili nitakuwa kanisani, nani amekwambia utakuwa? Una uhakika gani utafika hiyo Jumapili? So njia ya kunyenyekea ni kusema if it is the will of God, Jumapili nitakuwa kanisani. Mapenzi ya Mungu yakiniruhusu, I'll be there. Maana hujui kesho yako ama ukitoka hapa ni nini kimepangwa. It's only God anajuaga maisha yetu yaliyo mbele na yaliyopo. Sema amina. So Mungu akusaidie uweze kuwa na hizo signs ili uweze kuonekana unatembea na Mungu na Bwana atabariki. And how can I walk with God? Number one, I can walk with God by obeying his commandment. Number two, I can walk with God by studying his word, meditating and also prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. So these are things that can help you to walk with God. Number one, obeying his commandment. Kuna mambo Mungu amesema lazima tuyatii, na ndio maana tulisema wakati utakaposhika sheria zake zote, that is a sign, hiyo ndio ishara ya mtu ambaye anatembea na Mungu, ama ni njia ya wewe kutembea na Mungu, utashika mausia yake. Number two, ya kwamba lazima uwe mtu wa kustudy the word of God. Unakuwa na kipindi cha kustudy the word of God, na pia unakuwa na kipindi cha kumeditate, na unakuwa na kipindi cha kuomba. Hao ni watu ambao wanatembea na Mungu, na watu wanaotembea na Mungu pia wanapenda kufanya mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tuingie katika maombi.